Kuelekea mchezo wa nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports utakaozikutanisha Simba na Yanga, baadhi ya wadhamini wa timu hizo wamezindua zoezi la uchangiaji wa damu salama kwa mashabiki wa timu hizo ikiwa ni sehemu ya mchango wao kwa jamii. Taarifa zaidi na Mariam Songoro.
Wakizungumza na waandishi wa habari kwenye ukumbi wa mkutano kitengo cha Moi, mratibu wa zoezi hilo ambaye pia ni mwanachama na mdhamini wa zamani wa klabu ya Simba, Azim Dewji, amesema uamuzi wa kuendesha zoezi hilo ni kutambua umuhimu wa uhitaji wa damu katika benki ya damu ya taifa, huku akihitaji kuendelea kuhamasisha ili kuvuka lengo la uchangiaji damu. Aidha, amesema kila mshabiki na mpenzi wa vilabu hivyo atakayejitokeza kuchangia atakabidhiwa jezi moja bure, ikiwa ni ishara ya kuunga mkono jitihada hiyo.
Tanzania wajue vile vile kwamba sio tu moyo ambayo wanahitaji damu, hata kitengo cha moyo wanahitaji damu. Namshukuru Bwana Samuel, Bwana Engineer Hersi na Muna kwa kutuweza kuchangia jezi 100 kila moja, 100 ya Simba na 100 ya Yanga. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba Moi mtakuwa mnapata damu uniti 200 kesho.
Na hao ni ndugu zetu wa Tanzania, wala sio mtu mwingine yote. Na hiko ni kitengo peke yake cha moyo. Sasa you can imagine kuna idara za wazazi huko, kuna pediatric watoto na maeneo mengine. Maana yake mahitaji yanaweza kuwa makubwa zaidi ya hapo.
Naye daktari anayeshughulikia masuala ya damu kitengo cha Moi, Dr. Samuel Swai, amesema kitengo chake kimekuwa kinakabiliwa na changamoto kubwa ya upungufu wa damu, ambapo kati ya wagonjwa 40 hadi 50 hupokelewa kila siku na 10 kati ya hao wanahitaji upasuaji mkubwa.
Kwa hiyo ukipiga hesabu ya haraka haraka sana ya watu ambao wanahitaji, ukichanganya na wale magonjwa mengine, tunahitaji kama unit 30 za damu kwa siku.
Kwa hiyo cha msingi tujitahidi, hasa sisi wapenzi wa Simba na Yanga, tuweze kujitolea damu ili tuweze kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu.
Nikiripoti kutoka Muhimbili kwenye jengo la taasisi ya mifupa Moi, mimi ni Mariam Songoro wa Azam Sports.